tetu mpaka vibadilishwe. Kama pesa, huwezi kula pesa, lazima uende ubadilishe kwa chakula ndio ule chakula. Unaweza kuwa hata una milioni 10 kwa nyumba yako, lakini ikafika saa 6 kuna curfew, ukafika saa 6 wamefunga kila duka, ya kwamba huwezi pata kula, utangoja tu mpaka duka lifunguliwe. Huwezi kula pesa. Una pesa nyingi lakini huwezi kula kwa sababu huwezi kula pesa. Pesa hubadilishwa kwa chakula. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo Mungu amekupa, anakupa vinabadilishwa ili vipate kusaidia. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo Mungu alificha. Kwa hivyo nataka kuelewa ya kwamba wakati mwingine unaangalia kama mtumishi wa Mungu, je, kwa nini mwanadamu akitoa kinaitwa guavas, whatever, mapera kwa mti, akila haongezi chumvi? Kwa sababu ile mapera yenyewe ina chumvi yake. Why? Si chumvi kali na si chumvi ndogo, ni kadri. Inamaanisha nini? Kuna matunda mengine ukienda kwa msitu unayapata, unakula bila kuongeza chumvi au kutoa chumvi, na yako na chumvi bila, hayana sukari, mengi yana chumvi. Watu husema kitu fulani, tunda fulani ni tamu, linakuanga tamu juu ya chumvi, sio sukari. Sio sukari, mengi yana chumvi. Na sijui kwa nini matunda mengi yana chumvi kuliko sukari. Ndio sababu hayawezi haribika kwa haraka. Ndio ukiangalia vizuri utakuta chenye nabii anakuambia kipo wazi, ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ashakupangia, huwezi ongeza na huwezi toa, anajua vile vitakusaidia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ninataka tujifundishe neno hili ya kwamba kama tutamtumaini Mungu ama kunyenyekea mbele za Bwana, tuwe watu ambao tunajua tumepewa uwezo wa kutangaza neno la Bwana katika njia zote. Leo hii nataka kuja kwa ajili ya maandiko ya mtumishi wa Mungu anaitwa Paul. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wake wa kwanza na kuendelea. Na ninasema yule aliyepata ile kuelewa ile ndoto, ninaomba ukapate kunitumia ujumbe ukanieleze vile ambavyo ile ndoto inamaanisha. Na sijaona mtu ambaye ametuma, kwa sababu ninajua wengi hata nao wameshindwa ile ndoto maana yake. Lakini nitaomba Mungu apate kunisaidia. Niko na simu hapa, nilikuwa natazama ya kwamba unipambanulie ile habari ya ile ndoto. Kwa hivyo tuangalie neno hili ambalo linatoka katika mtumishi Paul na mitume ambaye alikuwa nao katika safari ya kwenda pwani. Biblia inasema vizuri, baada ya kufika nchi kavu salama, ndipo tukafahamu kwamba jina lile la kisiwa linaitwa Malta au Melita. Wenyeji wa kile kisiwa, take the point, wenyeji wa kile kisiwa wakatufanyia ukarimu usio wa kawaida. Waliwasha mioto ama moto na kutukaribisha sisi sote, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha na kulikuwa na baridi. Number 3, Paul alikuwa amekusanya mzigo wa kuni, na alipokuwa anaweka kwenye moto kwa ajili ya joto, nyoka mwenye sumu akatoka humo na kujisokotea mkono wake ama mkononi mwake, mkononi mwa Paul. Wale wenyeji wa kile kisiwa walipomwona yule nyoka akining'inia mkononi mwa Paul, wakambiana, huyu mtu lazima awe ni muuaji, ingawa ameokoka kutoka baharini. Haki haijamwacha aishi. Number 5. Lakini Paul akamkukutia yule joka ndani ya moto Wala yeye hakupata madhara yeyote. Aliweka ile joka na mkono wake ndani ya moto, lakini Biblia inasema yeye hakupata madhara, yeye hakupata madhara yoyote. Watu walikuwa wanangoja avimbe au aanguke ghafla na kufa, lakini baada ya kugoja kwa muda mrefu na kuona kwamba hakuna chochote kisicho cha kawaida kilichomtokea, wakabadili mawazo yao na kuanza kusema kwamba yeye ni Mungu. Basi karibu na ile sehemu palikuwa na shamba kubwa la mtu mmoja, kiongozi wa kile kisiwa aliyeitwa Publio. Alitupokea na akatuhudumia kwa ukarimu mkubwa kwa muda wa siku 3. Baba yake Publio alikuwa mgonjwa kitandani, akawa anaumwa homa na kuhara damu. Paulo akaingia ndani ili kumwona, na baada ya maombi akaweka mkono juu yake na kumponya. Jambo hili lilipotukia, watu wote wa kisiwa kile waliokuwa wagonjwa wakaja, nao wakaponywa. Wakatupa heshima nyingi, nasi tulipokuwa tayari kusafiri kwa njia ya bahari, wakapakia melini vitu vyote tulivyokuwa tumevihitaji. Baba wa mbinguni abariki neno lake. Mtazamaji wangu, niruhusu tuseme habari ya hili neno, na Roho wa Bwana anisaidie, kwa maana inawezekana likawa neno linaloweza kusaidia asubuhi ya leo. Tunapoamka hatujui utakula nini, utavaa nguo gani, lakini kuamka kwako kuna kuonyesha vazi la kuvaa. Unapovaa vazi lako asubuhi, haujui ni chakula gani utakula mchana hadi jioni, lakini kitakuja kulingana na wakati. Itakapofika saa 7 ndio utajua chakula utakachokula. Itakapofika jioni ndio utakapoamua chakula. Kwa sababu gani? Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Kwa hivyo sikujua Mungu atanipa hii maandiko asubuhi ya leo. Nilidhani ya kwamba Baba atanibadilishia maandiko, lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu baada ya maombi nikasikia Roho Mungu akaniambia ninenee watu ambao amewaandaa. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 28. Nataka kunena habari ya mtumishi Paul. Tukiangalia habari za Paul, wengi wanamuelewa Paul akiwa anaitwa Saul. Akiwa anaitwa Sauli, Paul alipitia mambo mengi sana. Watu wakasema Sauli hawezi okoka kwa maana alikuwa baadhi ya kuwatesa Wakristo. Sauli alipitia hali ya kuwadhulumu na kuangamiza wale wanaohubiri neno la Bwana. Lakini wakati ulipofika, ninasema kila jambo lina wakati. Akiwa tayari kwenda kuangamiza mitume na manabii ambao watu wamekesha wakaomba, ghafla nuru ya Bwana ikamtokea njiani. Sauli akapigwa na nuru na akaanguka akawa kipofu. Wale walikuwa na Saul hawakuweza kuona nuru mahali ilitoka. Lakini kile kinachonitia moyo, waliuliza Sauli, wewe ni mgonjwa? Sauli anatingiza kichwa anasema, hapana, nimeona nuru. Wakauliza Sauli, kwa nini umeanguka chini? Akasema, hapana, nimepigwa na ile nuru. Wakamuuliza, tufanyaje? Akasema, mahali nimeanguka hapa kuna nyumba ya nabii ambayo nataka mnipeleke ndani. Hawa watu hawakuwa wanajua nabii yupi, lakini wakaulizia, ikapatikana kunaye nabii karibu na mahali ameanguka. Akasema nipelekeni yeye. Watu hao walishangaa wakauliza, imekuwaje Sauli akubali kwenda kwa nabii? Na muda wote Sauli alikuwa anaenda kuwavuruta, hata mkononi ana barua ya kwenda kuwavuruta na kuwafunga wale wanaosema habari ya Mungu. Ili lazima abebwe apelekwe katika kichumba cha nabii, Na Sauli akakaa katika kile chumba cha nabii usiku wote. Na mkono wa Bwana na nguvu za Bwana zikamkujia nabii, ya kwamba alikuwa ameota ya kwamba kuna mtu amekuja kipofu akamwombea akapona. Na wakati alimwombea kweli Sauli alipona. Akauliza Sauli, Sauli, kitu gani ambacho kimetendeka ukawa kipofu? Ulizaliwa hivyo? Akasema hapana, sikuzaliwa hivyo, ni mtu ameniroga. Hawa watu wakashindwa, ni mtu gani ameroga Sauli? Sauli wakamwambia Saul, kabla upone, nabii anamwambia sema ukweli Sauli, kwa nini umekuwa kipofu? Ulizaliwa hivi? Akasema hapana, sikuzaliwa hivi. Je, umepigwa na watu? Hapana, sijapigwa na mtu, bali nimepigwa na nguvu za Bwana. Nimeona mwangaza mkubwa kama radi ukaja ukanipiga, nilipoanguka sikuweza kuona tena. Nabii akamwambia, je, sema ukweli, ulikuwa unaenda wapi? Akasema, mimi nilikuwa naenda kwa ajili ya watu wanaohubiri Injili, hata barua ndio hii. Lakini barua nina sarenda mikononi mwa nabii, na ninasema vile nimetenda, Mungu anisamehe. Badala ya kuharibu watu wa Mungu, na mimi niokoke nitumike kama hao. Na Sauli akapata kuona. Sauli alikiri na kusema, nabii, umenisaidia. Nilikuwa nimeona kwa ndoto na wewe umeona kwa ndoto na umeniombea. Kwa hivyo leo hii, kwa sababu nina maono, ninaona, ninataka kuwa mtumishi wa Mungu. Wale maaskari waliopewa na mfalme walishtuka, wakarudi wakasema, Sauli amebadilika. Tumefika njiani, Sauli amebadilika. Tumefika njiani, Sauli amekataa kwenda mahali tunataka kwenda, kwa sababu sauti ya Mungu imemkujia. Wapendwa, nataka kuambia tuna mambo ambayo mnawaza katika mioyo zenu, lakini vile ambavyo Mungu anawaza si vile mwanadamu anawaza. Watu wa Mungu, nataka kuambia, Sauli alikuwa na kipawa, lakini alikuwa anafanyia kipawa mzaha. Sauli alikuwa na kipawa, lakini alibadilisha kile kipawa kuvuruta na kuangamiza watu wa Mungu. Yaani Sauli alikuwa na kipawa, lakini anajaribu kukitumia vibaya. Sauli alikuwa na maono kwa sababu alijuaje mahali watu wanahubiri Injili. Alikuwa na kipawa kinachomvuta mahali watu wanahubiri Injili, lakini alikuwa anabadilisha kipawa, badala ya kwenda kuhubiri anaenda kuhangaisha watumishi wa Bwana. Alikuwa amezoea muda mwingi, alikuwa na maono hata akiwa Sauli, lakini alikuwa anatumia maono yale vibaya. Ndiyo sababu nuru ya Bwana ilimkujia kwa ukali. Kwa hivyo ninasema wakati alikuwa amejihami kwa sababu ya maono, ana ujuzi na kuelewa mahali mitume wapo, anaelewa udhaifu wa mitume, anaelewa shida za hao wachungaji, anaenda kutumia ile njia kuangamiza watu wa Mungu. Lakini alikuwa ametesa watu wengi, but hakujua mitume anaowaendea walikuwa wamefunga na kuomba. Na Mungu anasema vizuri, wapiganao nanyi msipigane nao, mimi nitakuja kuwapigania kama ninyi mtatenda haki yangu kila wakati. Wakati aliendelea akiwa na jeshi lake, alipewa maaskari wawili. Hakujua hao maaskari watakuwa wa ushuhuda. Alipotoka akaanguka chini, akaenda kwa nabii akaombewa akapona. Hakuenda ile njia anayoenda, alibadilisha njia. Hakurudi kwa ile mfalme, bali aliendea manabii. Alienda akasema, nimebatizwa na nabii, sasa hivi mimi nimebadilika kuanzia leo. Mpendwa mtazamaji, inakuanga vigumu mtu kusema amebadilika. Inakuwa vigumu mtu kusema kuanzia leo nimeokoka. Hili jambo huwa linasumbua watu wengi sana, kwa sababu bado wanafungwa na hali na njia wanazozienenda. That's why unakuta kwamba mtumishi Paul alibadilika akaitwa Paul na kusema sitaangamiza tena wateule wa Bwana, kwa sababu nimechukua hiyo nafasi, wacha nisimame kwa ukarimu wa kumtumikia Bwana, wacha niungane na wanaotumikia Bwana. That's why Saul alibadilika akaitwa Paul na akasema mimi pia nataka kuungana na wanaomtumikia Mungu. Na ndio unakuta kwamba ilimlazimu aanze kunena habari ya Bwana. Watu wanaomjua walianza kupinga Paul wakisema, hapana, tunamjua anatudanganya, Hata Wakristo walisema tunamjua Paul, lakini ndio amebadilisha jina tu, but hajabadilisha matendo yake ya ndani. Labda anataka tukubali, atuvurute, atufunge. Hapo ndio unaona ni vigumu sana mtu akiokoka watu wa mataifa wanaomjua kumheshimu. Na ndiposa Yesu akasema si vizuri na si rahisi nabii kuheshimiwa katika mahali alizaliwa. Mahali ambapo umekuwa umelelewa na mahali ambapo umehubiri kwa muda, si rahisi sana watu wa mahali pale kukuona kuwa prophet. Watu wale kwa sababu wanakujua lazima wakudharau. That's why unakuta kwamba katika hata kanisa nyingi unaweza pata kwamba tuna watu ambao hawachukui mtumishi wa Bwana kwa mtumishi wa Mungu kwa sababu wamemjua, wamemzoea. Lakini jambo hili Paul aliposimama aliwahubiria, but walipinga. Lakini watu wa mbali walipokuja wakamwamini Paul, walikuwa wanapona. Ilimaanisha kwamba nabii haheshimiwi mahali alipozaliwa. Hili neno ambalo la kutoheshimu, heshimiwa mahali ulipozaliwa, ndio linasababisha watu wa hiyo area wanakuwa na ukoma. Wanakuwa wana ukoma. Wale watu wasioamini wanakuanga na ukoma. Hakunanga kitu ambacho kina change katika maisha yao kwa sababu ya ugumu wa mioyo zao. Kuna watu wanaosimama mbele za Paul vile walivyosimama wakamwambia tunakujua. Wakati wa Saul umetenda mambo mengi sana, tunasema wewe ustahili kwenda kuhubiri. Lakini hawakujua kwamba Mungu alimuonekania katika moto. Sauli alipoanguka alibadilishwa kuitwa Paul. Ninataka kusema si rahisi uone kwamba mtu anasema nimeokoka tu. Lazima kuwe na njia na mbinu ambazo Mungu alimpitishia mpaka akawa amebadilika na kuokoka. Kiapo cha imani ya Paul angerudi kuwa Sauli tena, hata kwa pesa. Kwa maana yale aliyoona hakuokolewa kwa gharama. Yale aliyoona hakuokolewa na mwanadamu, bali kwa sauti ya Mungu iliyompiga ndio ile sauti iliyomwokoa. Wakati mwingine watu wengi wamegonjeka, wanadhani ni wachawi wamewapiga. Watu wengine njia zao zimejifunga, wanadhani ni wachawi wamewaroga. Watu wengine maisha yao ni magumu, wanadhani ni wanadamu wamewatendea, lakini wamekuwa wagumu kama Saul. Sauli alipoulizwa na nabii alisema amerogwa, lakini hakusema ametoroka uso wa Bwana. Ni sawa tu na Yona wakati alitoroka uso wa Bwana. Pia Sauli alikuwa ametoroka uso wa Bwana. Anayepinga neno la Bwana ni yule ametoroka uso wa Bwana. Hataki kusikia neno lile likinenwa. Hataki kusikia watu wakiongea habari ya neno la Jehova. Kwa hivyo huyo ni mmoja aliyetoroka kama Yona. Sauli alitoroka akapigwa na radi. Yona alitoroka akamezwa na nyangumi. Kila mtu ana njia zake za Mungu kumtembelea. Mungu akitaka kukuita hatatumia njia aliyoita nayo mwingine. Angalia magonjwa ambayo yanakutesa, daktari anasema haoni chanzo. Ninataka kuuliza, wacha kusema umerogwa. Nataka kuambia ukweli. Kama nabii hayupo, wacha kusema umerogwa. Huu unajificha katika matawi. Nataka kusema rudia Mungu uliyemwacha. Kama labda umeharibu huduma ya Jehova na Mungu akakuona, rudia lile ambalo Mungu alikutendea. Nataka kuja kwa ushuhuda. Nakumbuka vizuri na nitamtaja tu hata kama ni marehemu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kuna mama alikuwa famous sana, akahubiri sana Kawangware akiwa Muslim, alikuwa anaitwa Mary Akatha. Ninakumbuka nilikuwa hapo Muslim wakati mmoja, nikakuta akihubiri na kuna mtu fulani ninamjua kama jirani, alikuwa pale kando, alikuwa anaweka speaker za redio juu sana wakati Mary anahubiri. Alikuwa anaweka speaker zaidi ili asisikie yale ambayo yule mama alikuwa ananena. Huyu mama alikuwa anaongea kila wakati akisema, huyu mtu amekuwa akitusumbua, sijui ni siku gani Mungu atakuja kulipisha kisasi. Na watu wakawa nasema kama yeye anaombea mtu anapona saa hizi, si aseme neno litendeke saa hizi. Mpango wa Mungu si wa mwanadamu.
Mimi na macho yangu ninamjua, ninamfahamu na alikuwa jirani. Kile kilichotendeka baada ya muda, yule mama akahama kule akakuja kwingine. Mungu akamtoa kwa sababu ya vita vya watu, akamleta mahali pengine. Huyo jirani hata mama huyo hakujua, ni sisi, mimi ndio nilishuhudia, naweza sema, na yeye aliyekufa. Nakwambia aligonjeka mpaka akawa anatoka nyama zenyewe kwa mwili. Daktari wanasema haoni ugonjwa, watu wanasema haoni ugonjwa. Nikauliza, huyu haikosi kuwa miaka alizomtesa mtumishi wa Mungu, hii ni fimbo aliyopigwa. Na kweli ikawa ni hivyo. Na mimi ni nani? Nikatuma mtu wao, nikamwambia nenda umuulize, anakumbuka kila alichokuwa anafanya Muslim, ndiye atapona. Nyama zilikuwa zinaanguka zenyewe kwa mwili, lakini imechukua muda ambayo lazima awe alisahau, lakini mpaka akumbushwe. Wakati mwingine watu wanapata shida, hata kama zitachukua 5 years utakuwa umesahau, lakini ndio Mungu anakuja kulipisha kisasi. Daktari wanasema hawaoni ugonjwa, lakini kumbuka kuna kitu ulichofanya mbele za Bwana ambacho kilimuumiza na akanyamaza kimya. Amengoja utubu, akaona hata huwezi sema pole. Inafanana kama mtu ambaye ulimkopa pesa akakupa shilingi 10,000 na huja kumlipa na ukasahau, naye hajasahau. Wakati wa miaka ikifika urudi kwake, atakumbuka, lakini wewe utasahau. Paul kila alichopitia alisema hatarudia tena. Yona kila alichopitia alisema hatarudia tena kukataa Mungu. Mungu ananenanga kama hayuko. Mungu ananenanga kama haonekani. Mungu anakupeanga muda uone una powers kuliko madhabahu. Mungu anakupa muda uonekane wewe ndio una nguvu sana kuliko wachungaji. Yaani Mungu anakupa nguvu mpaka unaona hakuna kitu ambacho kinaweza kukudhuru. Lakini ndani mwako kinachokudhuru unakijua chenye ulikosea kanisa. Sumu ushaila. Umeilamba sumu ndani mwako na inakuja polepole kama sumu ya chameleon. Siku ya kulipuka hakuna mtu atakayekuelewa. Hivyo ndivyo Mungu analetanga confusion katika madaktari na watu ulio nao. Wanakupeleka kwa uganga, hakuna uganga. Na neema inakuanga ishaondolewa. Once umetesa kanisa, neema inachukuliwanga ndani mwako. Sasa unaenda kwa daktari hawaoni ugonjwa, unakuja kanisani wakiomba, kile neema ya uponyaji haiko. Kwa hivyo najua mwanadamu ana kidude cha uponyaji ndani mwake, na hicho ndicho tunaita kidude cha Roho Mtakatifu. Ukikuja mbele yangu mpaka nione kama una kile kidude ama kama hakuna tukutafutie. Ya, maombi yanaponya mtu aliye na kitu ndani. Hata ukifa unakuanga na kicho kitu ndani. Watu wengi wamekufa wakiwa nacho, lakini kwa sababu mchungaji wake hakujua, sasa kumponya amuke ama kumfufua inakuanga ngumu. Sababu watu wamechanganya malaika, wamechanganya pasta, hawaelewi. Unaweza kuwa na watu wazuri wenye unasema hata huyo akifa nitamfufua, unakuta hawezi fufuka. Nikikumbuka kuna kanisa moja Nakuru, siwezi sema ni kanisa gani maana niliona kwa mitandao, wakaweka watu wazuri sana, walikuwa wanasupport ile church. Watu wawili wakafa, was it a road accident whatever. Walipokufa wao wachungaji waliwachukua mili zao wakawaleta kanisani, wakasema tutalia mpaka wafufuke, kwa sababu hao ndio wanasupport hii nyumba. Walilia wakalia siku mbili hawakufufuka, wakaenda kuzikwa. Haifanyiki hivyo. Unaweza kuwa na watu kanisani wanakusupport, lakini kidogo ni kama Anania na Safira mbele za Bwana Mungu anakataa, kwa sababu hawana kile kidude. Ndio Wanaweza kuwa wanakusupport na huku chini wanakuchimba, kidude kinatoka, unabaki mwili kwa mwili. That's why unakuta watu wengi wanapo support huduma wana support na wananungunikia ile support. Why? Hawana ile kidude cha neema. Sasa hawana kile kidude kwa sababu gani? Wana support church na wanaongea ile support. Sasa kama umeenda umesupport mchungaji wako, umeenda umemsupport, kwa nini tena ufike mahali ukae kando uanze kuongelea ile support? Utakuwa hata ukiombea na yule nabii pasa, utafufuka? Hauwezi fufuka. Hicho ndicho kipimo cha imani. Unaweza support tena nyuma unakaa vikundi mnaongelea support ya madhabahu yenye umesupport. Wewe na Sauli tofauti ni gani? Sababu Sauli alikuwa amepewa uwezo wa kwenda kuvuruta wale wanaomba akuja wafunge. Na pia Sauli wa kisasa anaenda kanisani, anaweza toa na atafuta wanaotoa na wafunge wasije wakatoa. Anaweza simama na watu ambao wale walio mashujaa, au akiona watu wawili wanaomba sana lazima wa pull down, lazima waanguke, awatoe pale juu, awaangushe hapa. Madharau. Unapoona mtu akiomba sana kanisani, unapoona mtu akiomba sana kanisani, unamchekelea au unamdharau. Unaona ni kama mbaya sana. Ni hatari kubwa katika habari ya Ukristo. Neno hili ninalosema, tuna Wakristo waliojifanya Wakristo, wanakaa ndani mwa Wakristo, vile ambavyo Biblia imesema walipofika katika kisiwa kiitwacho Melita, walikuta wenyeji wa Melita, wenye kisiwa cha Melita ambacho walimiliki ama wanakaa ndani mwa kile kisiwa. Hawa walikuwa wakodeshaji tu, lakini mwenye kisiwa alikuwa anaitwa Papilio. Papilio ndio mwenye kisiwa, na hawa wakaji wa kisiwa wanaokaa ndani walikuwa wamekodesha. Wakati walikaribisha Paul, waliwakuta kwa sababu ya mvua na upepo na baridi, waliwaakishia moto. Na mimi nashangaa kwa sababu Paul alikuwa ametembea na kuni zake, ili mahali watafika wanaweza chemusha chakula wakala. Lakini walipofika asubuhi kulipokucha, ndipo walipogundua mahali wamefika ni kwa kisiwa kinachoitwa Melita. Wakatoka kwa mashua wakaingia ndani mwa kile kisiwa. Wakaaji wa kisiwa waliwakaribisha, lakini Paul akatoa kuni, anaanza kuongezea kwa ile moto ya watu wa Melita. Kuni za Paul hazingeingiana na watu wa Melita hata kama wamewakaribisha. Kuni za watu wa Melita zilikuwa zao za chakula na kuota kwa sababu ya baridi, lakini kuni za Paul zilikuwa za kutengeneza chakula, haziwezi ingiana. Ndiyo sababu wakati alitoa kuni akaweka zikaingiana na zile, Nyoka ikatokea. Paulo hakuwa na nyoka, lakini nyoka ilitokea ikajivingirisha kwa mkono ya Paul. Watu wa Melita walisema huyu ni mganga, lakini wakajiuliza kama ni mganga amefikaje hapa Melita? Kwa sababu sio rahisi. Nilikuwa Tanzania kule Dar es Salaam, nikapelekwa kando ya town jioni jioni, nikaonyeshwa kisiwa kingine katikati ya bahari. Nilipelekwa na wachungaji wa kule Mombasa, wakaniambia kuja twende kuonyesha kitu. Wakaniambia angalia vizuri katikati ya kile kisiwa, yani kwa ile bahari. Jioni kweli kuiangalia unaona kama moto inawaka. Wakaniambia hicho ni kisiwa, hakuna mtu anakanyaga hapo. Wakasema hakuna mtu, ukikanyaga pale haurudi. I don't know, sielewi, mimi niliambiwa hivyo. Wale wanaojua kati ya watu mimi sijui. Wakasema ni kisiwa cha mizimu, hakuna mtu anakanyaga pale. Hawa watu wa Melita walijua hakuna mtu anaweza kanyaga kwa kisiwa chao, kwa maana wana kuni na wanajua kuwakisha moto, lakini moto wao ni kwa ajili ya upepo, ubaridi wa baharini, lakini si kwa manufaa ya wanadamu. Hapo ndipo aliposema kama Paul ni mwabudu miungu, na kweli mbona amefika hapa? Kwa sababu huwezi fika. Ndio sababu alimkaribisha Paul. Wakamwambia kuja tukawe nawe kwa hii kisiwa, tuishi na wewe hapa. Wakamkaribisha. Lakini Paul, wakati joka lilitokea kwa mkono wake, akalitia ndani ya ile moto waliakisha. Wakasema inawezekana haifanyikangi hivi, hii joka imemuuma, pia moto umemchoma, na hapa ni bahari ya katikati ya kisiwa, hakuna dawa atapata huyu, lazima akufe hapo. Hivyo ndivyo waliamini miungu zao zinafanya. Waliamini lazima akufie pale. Wakangoja siku kadhaa, maana yake hatujui zilikuwa siku ngapi, siku kadhaa, Paulo hakukufa wala hakuvimba mahali. Wakasema huyu Paul ni Mungu, si mwanadamu, amefika hapa kwa nguvu za Bwana. Ndiposa wakasema tuende kwa mkuu wanayesimamia uwanja huu, anaitwa Papilio. Wakaenda kwa Papilio. Paulo akapata kuna mgonjwa ndani mwa Papilio, ana homa, anaumwa, amefura. Na walijua vizuri ya kwamba mizimu ya kule Melita ndio ilivamia nyumba ya Papilio ili mateso yampate. Paulo akaingia ndani mwa Papilio, akamwombea yule mtu akapona. Wakaji wa Melita, Paulo akiwa nao walikuwa wagonjwa. Nataka uelewe hivyo. Paulo akiwa nao walikuwa wagonjwa, lakini hawakumrecognize Paul kama mtumishi wa Bwana. Walimuita mganga, ndio sababu hawakupona. Hawa watu wa Melita walipona Paul, walimkaribisha, lakini hawakujua wamekaribisha nabii. Wakaanza kumuita mganga. Wakati walimuita mganga mara ya kwanza hawangeweza kupona, lakini wakati walienda kutembelea Papilio akakuta mgonjwa, akamwombea akapona. Ndio wakagundua kumbe tulikuwa na nabii. Mambo yanayosababisha watu wengi wasibarikiwe ni kukimbilia kujaji. Ukiona mtumishi wa Bwana unasema devil worshiper, hautawahi ombewa na kupona hata siku moja.
Mambo ya kuhukumu mitume kabla hujawajua. Hata tuna watu wanatembelea na makanisa, mchungaji anakuja kwako, lakini akitoka unatema mate chini. Mchungaji anakutembelea, hata tukiwa na wagonjwa hawawezi pona kwa sababu vinywa vya watu vishahukumu mitume. Papilio hakumhukumu Paul. That's why Paul alipoingia mgonjwa alipona. Na ndio wale ambao waliogundua ya kwamba mgonjwa amepona, wale ambao hawakuhukumu Paul walikuwa wanasikiliza Melita vile wanaongea, lakini pasipo kujibu, na walikuwa wagonjwa. Hao ndio waliopona baada ya Papilio, bibi yake na familia yake kupona. Hao ndio walianza kupona. Lazima uwe mtu aliye mpole. Kuna watu wanasimamanga mahali hata mtu akiongea hawawezi jibu, ingawa wamesikia lakini hawezi jibu. Hawa watu si rahisi wapone, lakini wataponea kwa neema ya mtu mwingine. Ile neema ya Papilio ilisababisha warudi wapone, waseme kumbe tulikuwa hapa na nabii na hatukujua ni nabii. Tulipona ananyumwa na nyoka, nyoka imetokea, tulidhani ni devil worshipper, na tukaona muda mwingi hajakufa, maana hakuna mtu ashawahi vingilishiwa nyoka akaingiza mkono wake katika moto wetu na akapona. Kwa nini walisema Paulo hatapona? Hatapona kwa sababu waliamini moto wao ukiingiza hata kidole huwezi pona, lakini waliona Paulo hakuvimba na hakugonjeka, lakini akawa na afya kuliko vile kawaida. Hawa watu walianza kusema hapana, huyu ni Mungu aliyetutembelea, si Paul. Katika ibada za watu wengi, usiwe mwepesi wa kukimbilia kuhukumu mchungaji ambaye haujamjua. Usiwe mwepesi wa kuhukumu kanisa. Tuna mzee tena, ninajua ni ushuhuda, alikuwa na kanisa huko kwetu nyumbani, ndugu yake akaupeana kanisa lingine, wakajenga shamba. Huyu mzee alikuwa ndugu yake alipinga ile kanisa. Kila wakati alikuwa anaenda kwa chief, wanapiga kelele, wanapiga ngoma, wanakesha. Chief akawaambia wale watu, kwa sababu mnasumbua huyo mzee, wacheni kukesha. Ni mtu mmoja peke yake. Hakuwa anaenda kanisa, kanisa lake alienda kitambo mbali sana. Wakati ulifika, ikawa kanisa lililo karibu ni la huyu tu, na yeye akawa ameaga. Lile kanisa mahali alikuwa anaenda walihama, hata hajulikani ni wapi. Huyu ndugu akaja akaambia hawa wenye alipea shamba, vumilieni tu mkamzike. Wakauliza, je, tutapiga vinanda? Tukipiga si ataamuka, maana tutapigia ye kelele. Yeye alitaka kunyamaza, that's why amenyamazishwa. Alitaka kunyamaza, ndio sababu Mungu amemnyamazisha. Sisi ni wa kelele, tutamzikaje na kelele? Maana mtu aliyekufa kama ameasi madhabahu, tunajiuliza vile unaweza mzika, na alikataa kelele, na lazima upige kelele. Unasema watu wanakupigia kelele, ukifa inafaa upigiwe kelele. Utazikwaje kama umenyamaza? Hata kwako katika kaburi la wafu hautaelewa, hautasikia vizuri. Wakaji wa Melita walikuwa wazuri wa kukaribisha watu, lakini si wazuri wa kukaa na watu. Wakaji wa Melita walikuwa wazuri wa kukaribisha watu, lakini ndani mwao wanawaongea vibaya. Wakaji wa Melita Walikuwa wazuri, hawakuelewa mwenye shamba anaitwa Papilio. Hili ni neno linalolenga Wakristo. Kanisa ni la Mungu, sisi ni tenants. Kanisa ni la Jehova, sisi ni wakulima, wafanyakazi. Sisi ni kama watu wa Melita. Lakini tujue kanisa ni la Papilio. Papilio hana chuki na mtu. Lakini wakaji wa Melita wana chuki na watu. Wana nguvu za kuhukumu mara moja. Hawa walikalia Paul. Walikaa meeting wakati walipoona nyoka. Wakasema Paul ni mchawi, ni mganga. Ni wakaji wa Melita. Lakini hawakujua kupitia mkono wa Paul ambao ulikuwa una nyoka, ule mkono ndiye aliweka kwa wagonjwa na wakapona. Hao bado wanaangalia nyoka, hao bado wanaangalia uganga, na watu wanapona mahali. Usihukumu mchungaji yeyote, kwa maana hujui vile Mungu alimuita. Kila mtu ana njia zake zenye Mungu alimpa kuokoa mwanadamu, na kila mtu ana njia zake zenye Mungu alimpa kuitika mbele za Bwana. Nimewaambia Yona aliitika akiwa ndani mwa nyangumi. Sauli aliitika wakati alipigwa na radi. Je, we umepigwa na nini? Utapona tu wakati utaitika. Mama uliye na stroke, itika. Kumbuka mahali ulimwasi El Shaddai. Baba uliye na magonjwa ya mwili, itika. Kila mtu anayeumwa mahali, itika, kwa sababu hii ikosi kuwa ni fimbo ya El Shaddai. Mungu alikuita unakataa. Umepiga Wakristo, watumishi wa Bwana vita vya ajabu. Umevunja makanisa ya watu usiku na mchana. Umebadili mioyo za Wakristo. Watu ambao pasa wako alienda kuwatafuta kwa kichaka, akawaleta kanisani, akakukaribisha wewe kama Mkristo, kama Paul. Kumbe hujaacha kuitwa Sauli, wewe bado ni Saul. Juu umevaa ngozi ya mwanakondoo, lakini ndani mwako wewe ni Sauli. Haipendezi Mungu, haifurahishi Adonai, haifurahishi Mungu.